Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana Yesu. Karibu tena katika maombi siku ya leo. Majina naitwa John Salim. Tuzidi kuimarika popote pale ulipo. Ni siku njema kabisa ambayo Bwana ameifanya, ikiwa ni siku tulivu kabisa ndani ya maombi ya mchana siku ya leo. Kama tulivyo ada siku ya leo, mchana huwa leo, Bwana Yesu ni mwema sana, anaweza yote. Basi tunakwenda moja kwa moja mbele za maombi mchana huwa leo. Bwana ni mwema sana, tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uketie mahali pa sifa, ninakushukuru kwa maana uweza wako ni mkuu sana juu ya mpendo huyu. Asante kwa majira haya mchana huwa leo, maana kila wakati unamlinda na ukazidi kumlinda, ukadumu kumlinda juu ya maisha yake. Bariki maisha yake, bariki vipato vyake vya mikono katika kazi yake ya mikono, bariki biashara yake, bariki maisha yake yote, bariki familia yake, watoto wake, familia kiujumla, walezi wake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kazi yoyote ya giza ambayo inakwenda kinyume, kwa jina la Yesu naifunga kuanzia sasa. Kila uchawi, kila uganga wa aina yoyote unaofanyika kinyume juu ya maisha yake, ninauharibu na kuuteketeza kwa moto wa Yesu usiozimika. Bwana Yesu kaonekane juu ya maisha yake. Bwana Yesu kamtendee yaliyo makuu mema katika maisha yake. Tazama, kuna hitaji ambalo anahitaji mpendo huyu, basi weka mkono wako kwenye kifua chako. Hilo hitaji unakwenda kulipokea kwa jina la Yesu, maana ni hitaji jema lenye neema, lenye maendeleo. Bwana anakwenda kulifanikisha. Weka mkono wako kwenye kifua chako. Ninafuta kila uchawi, ninafuta kila uganga, ninafuta kila aina uchawi na ulosi kwa jina la Yesu Kristo. Usifanikiwe juu ya mpendo huyu. Nami ninafuta na mbariki kuanzia sasa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, akafanikiwe katika mahitaji yake yote anayohitaji katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba mbariki, Baba mfanikishe, Baba mwezeshe, yamkini ni mahusiano yakawe na amani kwa jina la Yesu, akafanikiwe kuanzia sasa, mahusiano ya kindugu, ya kifamilia, mahusiano ya uchumba, mahusiano ya ndoa, Bwana ukayadumishe, yakawe na malengo ya maana, yakawe na malengo ya mfumbuzi, yakawe na malengo ya makusudi yako Mungu, yakalete neema na amani ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kama kuna mtu anasumbuka na magonjwa muda huu, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ela ugonjwa aina yoyote usifanikiwe kwa jina la Yesu. Magonjwa iliyokamata maisha yako leo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Leo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Hayo magonjwa yaliyotumika leo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila aina magonjwa ya kuzimu, yafutike kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, asante kwa maana umekwisha tenda. Ninakutukuza na kukushukuru kwa maana umetenda. Sifa na utukufu na kurudishia wewe Bwana, nikisema asante, amen. Hebu niandikie hapo chini komenti, sema asante Yesu kwa kunitendea yaliyo mema. Mungu akubariki.